Across the country. Yeah? Hao vijana wetu tukikwama kabisa, tutalilia hii watoto wetu wa Gen Z. Hiyo ndio dawa ya Kasongo. Hii watoto ya Gen Z tutalilia nyinyi. If the Registrar of Persons does not stop discrimination by refusing to issue IDs to areas that are perceived to be anti-Ruto, we'll have no choice than to release agencies to occupy kwa Registrar of Persons headquarter na all Huduma centers across the country, because lazima wapewe vitambulisho. Tumeona maneno IEBC wamesema ati watu wale wazee wataondolewa kwa register. We are having a meeting tomorrow with Matiang'i, Kalonzo, Wamalwa, Martha, all of us. Na tukiunderstand what is going on tutatoa taarifa. Yeah? Lakini tuseme hakuna mtu atakatazwa kuchukua kura kwa sababu hii kura ndio itakuja kutusaidia. Mimi sitaki niongee kupita hapo. Nataka niambie nyinyi msijali. Huyu jamaa tutamweza. Tutamweza. Mwenyezi Mungu wako. Na gutingihotekeka Ngai uria utwendete no atutiganirie marĩrĩa twĩ hatĩka-inĩ, tondũ ũhoro wa ma nĩ atĩ tũtirĩ handũ hega, no Ngai ũrĩa wĩ matu-inĩ e gĩtĩ-inĩ na nĩ agũtuonekanĩra na nĩ gũkwagĩra. Niĩ ndikwenda gũkĩria hau, niĩ ndorio mahoya macio mangĩ mũndigĩre. Nĩngũgeria kwĩmenyerera harĩa Ngai akũhotithia, no mũno mahoya tũkorwo tũrĩ na ũgima wa mwĩrĩ, tũgokĩra rũcinĩ tũtikomaga. Kama sasa tunaenda pale Nyandarua, kuna MP wetu amekufa, anaitwa, ameaga dunia, anaitwa Mheshimiwa Kerau. Kuko na maombi kubwa huko Ol Kalou. Sasa nimesikia watu wa Ruto, mama anaitwa Faith anasema ati vile rais anakuja huko, ati Riggy G na watu yake hawatakiwi tukuje. Wewe mama Faith Gitau, Nyandarua ni kwetu. Huyo Ruto alitufukuza kwa ofisi. Hawezi fukuza sisi ofisi na atufukuze nyumbani. Si ndio?